Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, ayuha mustamiina alkirami, uhayikum bitahiyati alkirami. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, wasikilizaji wangu tukufu, na wasalimia kwa salamu tukufu hiyo. Natumai wote ni wazima, mpo na afya tele. Nimepotea kwa muda kidogo, kana mambo fulani fulani, nikawasahau darasa kwa muda. Sasa nimerudi na faida hii, faida kubwa. Mambo yalinitinga tinga na majukumu kadha wa kadha, lakini alhamdulillah tuko pamoja, msijali. Nimerudi sasa inshallah rasmi. Allah nifanyie pesi na nyinyi mniombee. Nilikuwa na ishtighali mizunguko hapa na pale, na nimerudi sasa. Sasa naja na faida ifuatayo. Mnyanyue kiumbe wako, ruhani wako akusaidia mambo yako. Mnyanyue ruhani wako, mnyanyue jini wako akusaidia mambo yako. Ndugu zangu, watu wengi leo wanalia, maisha yangu magumu, mambo yangu hayaendi, yala naumwa, yala naumwa, mara si kadha wa kadha, kifanya hiki pesa hazikai, yala sipati, riziki ngumu. Ndugu zangu, oh, na mikosi mie tena nini? Ndugu zangu, mambo mengine sio mikosi ndugu yangu. Na kwa nini mikosi kupata wewe kila mara? Kwa nini ukwame wewe kila mara? Kwa nini kila mara misukosuko yakukute wewe? Kwa nini maisha magumu wewe? Kwa nini ndoa yako isitulie? Kwa nini kila kitu wewe na shida kwa zote zinakupata wewe? Ndugu yangu, kwa nini? Mungu ndo mjuzi. Ni kweli ni mipango ya Mungu pekee ama kuna mipango ya binadamu? Ya shida ni nini na ipi solution yake? Kweli kuna mpango wa Mwenyezi Mungu, lakini mpango huo kaupitisha kwa nani? Sababu inaweza kuwa ni binadamu, sababu inaweza kuwa ni jini. Sawa? Jini gani? Jini wa kutupiwa au jini wako mwenyewe? Au umerogwa ama husda ama vipi? Na ulimwengu tuliopo ni ulimwengu wa husda sana. Ni ulimwengu wa husda sana tunaoishi kwa sasa. Hiyo basi, nini ufanye wewe ili usalimike na uweze kuwa juu siku zote? Inatakiwa unyanyue, ufanye yafuatayo. Kwanza, nyanyua nyota yako iwe juu. Washa nyota yako, isafishe nyota yako, ing'arishe, ipe nguvu, ikinge nyota yako, nyota ing'are, ikaangaze. Itoe nyota yako gizani na ije kwenye mwanga. Hiyo la kwanza. Lakini unaweza kuitoa gizani ikaja kwenye mwanga ikafifizwa tena. Ufanye nini? Lazima uamshe nguvu yako ya asili iliyoko mwilini mwako. Kila mtu ana nguvu ya asili aliyozaliwa nayo. Una nguvu ya asili wewe uliozaliwa nayo. Lakini nguvu hii inakwenda wapi? Mtoto mdogo akizaliwa, mtoto mdogo inakuwa ni kipenzi cha watu. Njoo, njoo toto, ukakapa 2000, 3,000, ukapa 10,000, Kila mtu anapenda mbebe aende naye huko. Njoo nipende naye. Lakini dunia sasa hivi kwa makini. Zamani kwa mtu anaweza kubeba mwanao kaenda naye akatokomea naye na karudi naye mtu akiwa salama. Ila dunia sasa hivi hali imebadilika sana. Kwa makini, mtu anachukua na mtoto tu, anachukua mtoto anatokomea naye kwa makini. Wengi wamelia kutokana na hilo. Dunia sasa hivi imebadilika. Ile mtu anachukua mtoto anatoka naye atakomea naye, anarudi naye baadaye na mtoto kwa salama. Sasa hizi kweli makini, hali ni mbaya. Unaweza kuja kupata janga, mtoto anarudishwa, mtoto akawa na majanga. Kwa kuwa makini na hilo mzazi, usifanye uzembe kiasi hicho. Nafikiri mmesikia matukio kaachiwa mtu mtoto, mtoto wa miaka 6 kaachiwa mtu. Mamake anakwenda starehe mamake. Anarudi mwanae kauawa. Sasa hilo ni moja tu, wengine wanabakwa, wanalawitiwa, wananajisiwa. Kwa hiyo kidogo hali imekuwa mbaya sasa hizi, kuna watu wa kafara. Mtu kaondoka na watoto wake, watoto wa mke wake wawili. Hajazaa naye, mke toka muoa. Kaondoka na watoto wa mke wake, fika mbele huko mara watoto hawaonekani, anauliza watoto, nimempa binti wa kazi. Binti wa kazi yuko wapi? Binti wa kazi haonekani.
Kwa hiyo kasa kizungumkuti hapo sasa. Haya, mama analia, wanangu, sikubali, sikubali. Mbona majanga hayo? Na huyu jamaa kamuoa kana si mwezi mmoja si miwili tu, bado mpya. Kakuta na watoto. Kwa watoto wamekwenda, binti wa kazi julikani yuko wapi, na jamaa ndo sasa. Kwa hiyo sasa kuingia mambo ya kesi simu, nimesema mfano mdogo tu kwa dunia saizi jinsi gani ilivyo badilika. Usimwamini mtu tena, ndio mwanao atakomea naudi. Kwa nao makini sana sasa hivi, kuwa makini na hali hii, hali ni mbaya. Kwa hiyo basi ile nuru ya mtoto alikuwa nayo utotoni inaenda wapi? Nadhani yote majibu nitakuwa nayo. Kwa hiyo basi niseme kitu kimoja, wewe una nguvu ya asili ambayo umezaliwa nayo, ile nguvu inakwenda wapi? Je, nguvu hii unaiamshaje? Sasa nakupa mbinu ya kufanya ili sasa uweze kunyanyua nguvu yako ya asili. Na kila mtu utambua ana ruhani, ana viumbe wa kiroho ambao Mungu kazaliwa nawe. Una jini wewe kutoka umezaliwa yuko na wewe. Na kwa mujibu wa ushahidi kabisa wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kila mwanadamu anazaliwa na karni. Karini maana yake ni rafiki. Kwa mujibu wa Qur'ani ni rafiki. Sasa kama rafiki mwema au mwovu. Kwa karini tunazaliwa nayo, majini yetu makarini. Kila mtu atakuwa yuko naye karini huyo. Na Mtume akasema yeye pia na ila wake yeye kamsilimisha, amesilimu na anamuongoza katika mema. Kumbe karini ukiwa mtu muovu na yeye ndo anafurahi huko, huko ndo anapaka na kuburuza huko. Lakini ukiwa mtu mwema unamteza nguvu, unamtiisha, basi anakusikia, anakuwa anakuleta katika mema. Kwa jinsi utavyokuwa wewe ndivyo huyo atavyokuwa anakuongoza huko. Unaona? Lakini unaye huyo unazaliwa naye mpaka siku kufa kwako, watu karini. Na anajua mambo yako yaliyopita, yanayokuja, yatakayokuja anajua, sababu anaona wengi ambao huyaoni tangu umezaliwa na kuona naona. Karini huyo jini, huyo ruhani, huyo anaitwa karini. Sasa basi, kwa ni kweli kwamba sisi tuna viumbe. Pengine mambo yako yanakuwa magumu wewe, kumbe viumbe wako unawavuruga. Viumbe wako hawataki pombe, unakunywa pombe. Hawataki uwe mlevi. Viumbe wako hawataki uwe mtu mchafu wewe. Viumbe wako hawataki uwe mtu wa kudhulumu watu, unakuwa bingwa kudhuluma. Sasa kuna mgongano wa viumbe. Una viumbe wa kheri, unavuta katika kheri, wakati una viumbe wa shari, unavuta katika shari. Sasa mgongano ule huwezi kufanikiwa, huwezi kutoboa, huwezi kuwa na maisha. Lazima utakuwa na mikwamo, mtihani, changamoto. Yaani utakwama mpaka utachanganyikiwa. Unaona mkosi. Mikosi inatokana na viumbe wakati mwingine. Waweke viumbe wako sawa, pambanua wale wa kheri waje mbele, uone kama wewe hutoboi. Nyanyua viumbe wako wa asili, nyanyua nguvu zako za asili, uone kama hutoboi. Kila walitaka kwa kun fa kun, unataka kwenda ukiombewa dua, ukifanyiwa maombi, utaona mambo yanatiki haraka mno. Lakini watu unampigia maombi mpaka anachanganyikiwa. Unampigia maombi, unampigia dua. Mbona afanikiwi? Mbona afanikiwi? Mwingine ukigusa tu majibu tayari. Mwingine unaweza kupiga mpaka basi, oga dawa, oga dawa, oga dawa, oga dawa. Wapi? Oga madawa, mpe makombe, mpe madawa, mpe matarasimu, hamna kitu. Kumbe viumbe wake. Ana mgongano wa viumbe, unakwamisha zoezi zima. Mtu anachoma dawa za mvuto, washa nini, wapi? Mtu kumbe yule bwana, kumbe yule mtu, yule dada, yule mama, yule kaka, yule baba ana muungano wa viumbe. Kwa viumbe, muungano wa viumbe ule. Sasa viumbe wale wa shari wako juu, wanazuia neema zake. Sasa ufanye nini sasa? Ndugu yangu, fanya yafuatayo. Tafuta dawa za miti inayonyanyua nyota zote 12. Ndani yake humo zipo nyota zako zimo. Mwanadamu ana nyota takriban 5 6 ambazo zinaendesha maisha yake. Nyota 6. Nyota ya kwanza ni nyota tarehe ya kuzaliwa, kuzaliwa wewe, tarehe ya kuzaliwa na mwezi uliozaliwa. Mfano wazaliwa Februari 19 mpaka Machi 20, nyota yao ni ya samaki hawa, kama sijakosea. Wanakwenda Machi 21 mpaka Aprili hawa wanacheza na nini? Nyota ya punda. Kwa tarehe zipo hizi, zipo kwa mujibu wa tarehe, kama sijakosea. Kwa tarehe yako zote utajua tarehe hii nimezaliwa tarehe mwezi hii, mimi nyota yangu nyota hii. Hiyo nyota ya kwanza. Nyota ya pili, kwa ya kwanza nyota gani? Tarehe ya kuzaliwa. Nyota ya pili, nyota ya herufi ya jina lako. Mfano ni herufi kwenye herufi B N Z, nyota yao nyota ya ng'ombe. A M Y, nyota yao ni ya punda.
Sawa, nyota ya CO mapacha, halikadhalika mpaka mwisho kuliko na L, L na X hao ni samaki. Mshale ni U na E na I, yani U na I. Nyota ya mshale hao. Nyota ya Simba kuna Q, Q na nini nimesahau kidogo hapo, lakini mfano tu kama hivyo itoshe kama hivyo. Herufi yako kuzaliwa ya kwanza ndio nyota yako hiyo, inaonyesha nyota gani. Nyota ya tatu ni jina lako, kama jina lako wewe, kama jina lako. Mateso, tabu, piga hesabu nyota gani unapata nyota yako. Nyota ya nne, nyota jina lako na baba yako. Nyota ya tano, nyota jina lako na mama yako. Nyota ya sita, nyota jina lako na baba yako na mama yako. Zote hizi nyota zako na zote zinafanya kazi na wewe, zote hizi. Hiyo basi inatakiwa uoge dawa za kunyanyua nyota yako. Zote zikawake, zote hizi zinanyanyuliwa, zinawashwa na zinakingwa. Dawa za miti. Sawa? Na dawa zipo, miti ipo, zipo dawa. Kama wewe hutapata huko, sisi tunazo. Mimi ninayo ni dawa ya miti yote 12 ninayo. Inamaliza tatizo lako lote la kinyota. Njia ya pili, na ndio njia za lengo la darasa la leo, ni mafuta ya kiroho. Uwe na mafuta ya kiroho ndani. Hii ndio njia hasa ya mafuta ya kiroho. Na njia hii imetumika toka enzi na enzi. Jamani, wazee wetu mpaka wanang'ara, walikuwa wanafanya mambo, walikuwa kizembe. Sio walikuwa kizembe sana. Wanaoga miti hii, kaoga mti ule, kafanya kile, fanya kile, kapaka mafuta haya, mafuta yale, Mafuta yana faida kubwa sana mwilini. Mafuta ya kiroho kwanza yanakusafisha, yanakung'arisha, yanakutibu matatizo mbalimbali mwilini. Yanakutibu mwilini mwako, yanatoa matatizo mwilini mwako. Kwa nini mafuta ya kutibu? Misukosuko mingine unaipata ya kuumwa, mikosi, nuksi, giza, wala ya maradhi, mara yala, mara yala hiki, mara yala kile, ni athari za kukaliwa na viumbe wabaya. Na wale viumbe wabaya wale wanaleta athari mwilini, wanaachia maradhi, wanaachia msukosuko, wanapita wanafanya vitu vingi sana wanakusababishia. Unaona? Kwa maradhi yako ni maradhi ya kijini, maradhi ya kishetani, maradhi ya husda. Hivyo ukipaka mafuta yale, ile athari zinaondoka. Mafuta yanachia mionzi kwenye mwili wako, yanakwenda kutoa ile mionzi ya kichawi, mionzi mibaya, mionzi iliyokuwa na ile shetani, majini, inatolewa. Unajikuta bado kupaka na mafuta maalum yale, mafuta tiba, mafuta maalum, unajikuta wewe automatically unaanza kusikia mwili wako una recover. Sasa hivi nashukuru maumivu sisikii tena, uchovu uchovu ule uchovu sisikii tena, sasa hivi nimechangamka na nini, nasikia maumivu yote yamekwisha kweli bana, pamenyamaza na nini. Umeona? Kumbe shida yako ilikuwa shida kwa nini? Ni maradhi ya kijini, maradhi ya kichawi, maradhi ya kihusda. Kwa mafuta, nuru ya mafuta, ile nguvu ya mafuta imeingia mionzi yake, sababu ni mafuta ya kiroho yanakuunganisha wewe na ulimwengu wa kiroho. Kwa mafuta yanapokea, ukishapaka na mafuta unakuwa umekuwa connected, uunganisho, umeungana na ulimwengu wa kiroho. Kwa nguvu inakushukia wewe, inaingia mwilini mwako, na hivyo unafanya operation na kutoa kila takataka, kila maradhi. Maradhi si nini yale yote yanaondoka. Si nini sio shetani yanaondoka. Hiki kile kinaondoka. Unabakia wewe mzima mpaka unashangaa, nimeshatumia dawa nyingi sana. Lakini nashangaa mafuta nimetumia leo siku ya pili tu naona imenyamaza. Alhamdulillah. Mafuta ya kiroho hayo, spiritual oil. Spiritual oil kwa ndugu yangu, tengeneza spiritual oil. Faida yake ni hiyo, inatibu maradhi na msukosuko ya kijini na shetani. Pili, faida mafuta haya yanapambanua viumbe wale wabaya na wazuri. Wabaya wanatimuliwa, wanakaa wanapigwa, unapopaka mafuta mionzi inashuka yale mafuta, nuru inashuka, nuru inashuka, nguvu inakuingia kutoka ulimwengu wa kiroho. Wale maruhani majini wabaya, mashetani wabaya wanaungua. Wakiwa wanaungua watakimbia, aking'ang'ania atakufa. Watakufa hivyo, anabudi kutoka mbio na mwili wako haurudi tena huo. Mwili wako unakuwa unawaka moto kana wewe unapaka mafuta hayo. Unapaka mafuta haya, faida yake ni hiyo nyingine ya pili, kuwatimua ama kuangamiza viumbe wabaya. Na viumbe wabaya wakishaondoka, wewe mikosi nini nuksi yote imeshatoka. Nuksi za kijini, nuksi za viumbe, mausuda yote, usda mauchawi yote yametoka. Faida nyingine kwamba Mafuta haya yanapambanua viumbe wa heri na wabaya. Kwa kishapambanuliwa hao wabaya wanatimuliwa, wanabaki wale wa heri. Faida nyingine yanawapa nguvu viumbe wako wa heri. Sababu nguvu kutoka ulimwengu wa kiroho zinashuka, na wao wale maruhani wako wema walikuwa nao wanaamka, wanakuwa na nguvu ya kusaidia. Sikia ndio na sharifu wangu bwana, na Maimuna wangu na makata wangu. Sasa makata anakuwaje? Una makata mbona unalogwa? Wewe una Maimuna mbona unalogwa? Maimuna anakosa nguvu sababu nini? Uvamizi mko ni mkubwa wa nguvu hasi, nguvu mbaya. Ukifagia nguvu mbaya, kwa inashuka nguvu safi, nguvu nzuri kwako, kwani positive energy. Umefagia negative energy, inakushukia positive energy. Maana hata wakina Maimuna wako ulikuwa nao, makata wako na nani na maruhani wengine wote wema, wanapata nguvu wananyoka. Wanakuwa na nguvu, wanakufanyia kazi zako, wakati unawatuma, wanakwenda na kusaidia kwenye hili, unapata habari mbalimbali, unasikia sauti unaambiwa, ukilala unasikia unaoteshwa, mambo yako mengi yanafunguka, mengi mengi, watu watakuita mchawi sababu jambo linatokea ushalijua siku nyingi. Na nini ukifanye? Kesho anakuja mgeni hivi na hivi, mara kaja kweli. Jambo ulijua kweli bwana, kaja kweli. Kesho nitapata pesa. Unaona kabisa nitapata pesa. Kila kitu unakiona kabisa kabla, na unapewa maelekezo ya kufanya. Unaona, ukinywa viumbe wako, kwa viumbe wako watanyanyuka. Faida nyingine ya mafuta ya kiroho, spiritual oil. Faida nyingine tena, nguvu yako ya asili inaamka upya. Penda kupaka mafuta haya ya kiroho, unanyanyua nguvu yako ya asili. Na nguvu ya asili ikinyanyuka, wewe utakuwa hulogeki, hukwami, utakuwa mwenye bahati, mwenye mvuto, mambo yatakwenda, utapendwa, utafurahiwa na kila mtu, utapata, utapewa, utaitwa kwenye michongo, utapata, utafunguka ndugu yangu, utaona maajabu kabisa. Mafuta ya kiroho, spiritual oil, yako mengi sana. Kuna ya kuvuta pesa peke yake, kuna matamani oil sijui kuna nini, lakini tumia mafuta ambayo ni super, yanafanya kazi kote kote. Na mara nyingi mafuta haya yanaundwa na miti, mafuta yanaundwa na mafuta saba. Mafuta ya kiroho yapo super kabisa, yanaundwa na mafuta ya kiroho aina saba kutoka katika mimea saba yenye nguvu kubwa, mimea ya kiruhaniati, mimea ambayo inapendwa na maruhani ya kijini na kimalaika. Maana kusema ruhani ni kiumbe kiroho. Majini, malaika wamo, ni viumbe vyenye roho, na sisi pia tumo humo. Sasa hapa maruhani yetu wa kijini na kimalaika wanapenda katika mafuta ambayo yanapendwa na maruhani yao. Ukipaka tu basi tayari wewe ushakuwa karibu nao viumbe. Naambia ndugu yangu, umezungukwa na malaika wema, majini wema, wewe utakuwa na shida gani dunia hii? Nani atakaye kuroga nani? Atakaye kuroga nani wewe? Utakwama kwa maji kwanza. Unakuwa ni mtu mtukufu. Manabii huko nyuma wanapaka mafuta. Nabii Isa mwenyewe, Nabii Isa wanasema, Nabii Isa mwenyewe wenzetu wanamuita Yesu Kristo. Wanamuita Yesu, Nabii Yesu kwenye Biblia anasema Roho wa Mungu ameshuka ndani yangu na amenipaka mafuta. Roho ya Mungu ameshuka ndani yangu na amenipaka mafuta. Unaona shughuli hiyo? Huyo ni Yesu anasema hivyo. Lakini pia wafalme wako nyuma kwa kitawazwa kwa mafuta. Mfalme anatawazwa, anapakwa mafuta kwenye kifua na kwenye utosi. Kwa nini? Wanasema kupakwa kwenye kifua kumtoa roho mbaya, asiwe na chuki na hasira zisizokuwa na maana, awe na subira, awe mwema, mkarimu. Kwa anamtoa roho mbaya kwenye kifua, kwenye moyo wake, wanasafisha moyo wake. Anapakwa mafuta maalum, na hasa hasa huko nyuma ilikuwa mafuta zaituni, lakini si zaituni peke yake, kuna vitu wameshatia wazee, kuna kodi zimetoa mle ndani. Mafuta maalum yanapakwa, mchanganywa yakiwemo ya zaituni ndani yake, zaituni yakiwemo. Hata kuna mchanganyiko wowote huo, mchanganyiko nakwambia mafuta 7 kilo zaituni hayakosi. Zaituni ndo mama anabeba yale mengine, yanachanganywa pamoja na yale mengine. Kuunganisha hapo inakuwa ndio nguvu ya hali ya juu kabisa. Anapakwa ni kifua nabii, na yule mfalme, na kwenye utosi kumtoa akili mbaya, kumtoa pepo mbaya, asivuruge akili yake, akafanya maamuzi, akafanya hukumu za kishetani. Kwa anapakwa mfalme kifuani na kichwani, wakati wa kutawazwa kwenye kiti. Umesikia habari hiyo?
Hivyo ndivyo siri ya mafuta ya kiroho ndugu yangu. Fanya mpango, tengeneza. Yako mengi tu kwa dukani mengi. Wengine ni janja, wengine feki. Sasa ndio mwenyewe juu yako uyapate wapi, uyapate sahihi. Unajua tengeneza, uwezi basi nitafute nikusaidie kutengenezee. Unaweza tengeneza. Unayajua tengeneza. Yako mengi nitakwambia usichukua nini, chukua nini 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 nini. Kila mtu ana kodi zake. Kale kabisa. Ya kale toka enzi za huko nyuma za kale kwa kale kabisa. Alafu kupata mix sahihi mpaka umekaa na wazee na wazee na wazee na wazee na wazee, wewe umesoma sana vitabu mbalimbali vya kale, ndio utakuta kitabu hiki kimeeleza mawili, kile kimeeleza moja, mpaka baadaye unakuta sasa pale mawili, pale moja, pale mpaka mwisho unapata yote saba yametimia. Ah, kumbe ndo haya. Unaona, ni kazi sio ya dakika moja, ya siku moja, ni kazi ya kuchimba miaka ndio uweze kuyapata mafuta yote saba. Alhamdulillah, nimefanikiwa kuyapata. Kwa mimi nataka nitengenezee, utanitafuta kwa namba yangu, ninayo ambayo yako tayari, kitaji tutawasiliana. Ama la, unajua wewe mafuta ya kiroho, tengeneza kicha msingi, namba yake yawe mangapi? 7. Hasa swala la nguvu na siri ni juu ya wewe mwenyewe na utaalamu wako huko ulikoutoa. Mimi ya kwangu nimesema mafuta 7, ninayasomea visomo aina 7. Visomo nasomea visomo mara 7 maalum, somo maalum mara 7. Kwa hiyo anakuwa na nguvu na siri ya 7, na kwa namba ya 7 na kwa namba ya Qur'ani, kwa namba yetu si Waislamu 777. Wenzetu wa upande wa pili Freemason wao 666, sisi ni 777. Mbingu 7, ardhi 7, bahari 7. Ndio kwa namba yetu sisi ya mafanikio ni 777. Suratul Fatiha ina aya 7 na imeundwa na herufi 21 ambayo kwa 7 7 inaingia mara 3. Kwa hiyo sisi namba yetu ni 777. Kwa hiyo mafuta hayo yapo, kihitaji utanitafuta, ila ukiweza tengeneza mwenyewe ya kutosha, uwe nayo ndani mwako, uweze kupaka wewe na familia yako. Utaona mabadiliko makubwa nyumba hiyo itakayokuwa nayo. Mengine magamaga humo ndani na nini na sehemu mbalimbali, rusharushia vyumbani, jikoni, tia kwenye maji, changanya kwenye maji, rusharushia humo ndani, pigia deki, pigia. Nyumba hiyo itafunguka, itafunguka, itakuwa na kheri na nuru. Nyie ndio wote mtakuwa na kheri na nuru, mtaona maajabu kabisa, maajabu makubwa, maajabu makubwa kabisa, makubwa ya mafuta hayo ya kiroho. Mafuta hayo aina 7 ya kiroho. Basi niishie hapo kwa leo. Namba zangu zinapita kwenye kioo hapo, mnaziona, alama ya kujumlisha 255 744 360 575, alama ya kujumlisha 255 744 360 575. Namba yangu ndio hiyo. Mwingine akupiga simu anasema Maalim Madi, usimsikilize, sio kweli. Namba yangu ndio hiyo, sauti yangu ndio hii. Ukinipigia utasikia sauti hii hii, kisikia nyingine nyingine nyingine, shtuka ndugu yangu, matapeli hao, usije kulia na mimi. Basi hadi wakati mwingine, wa ila liqai, wa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.